Ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz Route inaendelea, studio pekee Tanzania yenye matairi, studio ambayo inawameza watu wanakaa ndani wanaongea, alafu baadaye majibu, mawazo na mitazamo ya maisha yetu tunarusha kitaifa hapa Star TV. Tuko mkoani Iringa kama navyosema, baridi natupiga, lakini tunaongea na Wahaya na Wabena, kuna Wahaya Wabena, sorry, safari nyingi hizi niko Bukoba.
Wahehe sio Wabena.
Tunaongea na Wabena na Wahehe na kabila gani mengine?
Na makabila mengine tofauti tofauti yapo hapa mkoani ya Wahehe na Wabena.
Lakini wakubwa si Wabena na Wabena. Haya, wakati wa mada ya pili umefika bibi, tunaongelea nini sasa?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ujinga ni adui wa maendeleo ya taifa?
Nope. Nakumbuka mwalimu bibi alisemaga adui wa maendeleo ni nini?
Kuna maadui watatu.
Magonjwa.
Kuna tupige vita nini wanasema?
Maadui watatu.
Maadui watatu. Wa kwanza ujinga, umaskini na maradhi.
Na magonjwa. Kwa hiyo leo tunadili na huyu adui mmoja, huyu anaitwa ujinga, na mada yetu ni je, ujinga ni adui wa maendeleo ya taifa? Tunataka kutathmini ujinga ni kitu gani, nani ni mjinga na tufanye nini kuondoa ujinga ili tulete maendeleo. Mwalimu alikuwa na sababu alivyosema haya. Sasa tunataka kuangalia mitazamo ya Watanzania. Dadangu, mjinga ni nani na ujinga ni nani?
Ni nini?
Katika context, sio ile kumtukana mtu wewe mjinga, katika context ya Mwalimu Nyerere alikuwa anamaanisha nini?
Kwa maana ya haraka haraka kwamba mtu anaposema yani anapomaanisha ujinga anamaanisha kwamba yani kutofahamu kitu,
Kuto kufahamu kitu, kuto kujua.
kutokujua.
Mtu akikwambia mjinga, yani amemaanisha kwamba wewe una mtizamo wa mbele, unaangalia hapa. Kwa hiyo wewe ni mjinga, yaani huna mtazamo wowote wa maendeleo.
Wewe una ujinga wowote?
Ujinga.
Una ujinga wowote? Kwa sababu kuto kujua ndo ujinga, si ndio?
Amestuka.
Ujinga utakuwa nacho kwa sababu kwa
Wa vitu fulani fulani.
Kama nini?
vitu fulani fulani, kwa mfano mambo ya kuendesha kama anavyoendesha huyu jamaa ujue gari.
Gari.
Huo ni ujinga au kutokuelewa?
Si ndio? Basi mimi nimetafsiri kwamba ujinga ni kuto kujua kitu, si ndio?
Ndio hivyo, ujinga ndio unakuja hapo yani.
Na mimi ndo nakuja papa inamuuliza kuto kujua kitu. Sio kutokuelewa.
Hayo hayo kuto kujua na kuto kuelewa ni hayo.
Huo ni ujinga. Mimi niko tofauti.
Brother, wewe una ujinga wowote?
Mimi niko tofauti.
Kwanza kwa context ya Mwalimu Nyerere nikielezea kidogo kuhusu ujinga.
Nini maana yake?
Ujinga maana yake ni kukosa habari, na mtu yoyote ili asiendelee, akikosa habari hawezi kuendelea. Kwa hiyo
Kukosa habari ni kukosa kujua vitu.
Kwa sababu
information zile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ya ujinga, kutokuwa na elimu ya vitu mbalimbali.
okay, hapo ndio nimekupata.
Wenzetu wa China na wa Marekani,
Pia kunaweza kuwa kuna kitu kimoja, wewe unaweza kuwa unafahamu kitu fulani, sawa, eh? Lakini pia usipoweka nafasi ya kuweza kujifunza kitu kingine, still bado unaweza ukaitwa kwamba ni mjinga.
kutokwenda darasani ni kukosa habari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunachukulia kama kwenda darasani ni kupata kufuta ujinga, kwa sababu ukishaenda darasani unapata habari nyingi za maendeleo za taifa na habari nyingine ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukua na kufuta kutokujua.
Ni kufuta ujinga. Kwa nini wanaita kufuta ujinga?
Naweza nikawa najua vitu vingi, lakini nikakosa kimoja, bado nitajiita ni mjinga.
Ujinga ulikuwa umeelezewa katika maana kuu tatu ambao tunasema ni ignorance, sio? Walikuwa wameelezea katika terms ya kukosa informations, ya kukosa habari, lakini pia kukosa knowledge au ujuzi. Lakini pia katika maana ya tatu ni kutokuwa aware, yani kutokujitambua. Pia unaweza ukahesabika kwamba ni mjinga. Kwa hiyo ujinga kama ujinga kwa maana kuu umeelezewa katika hizo groups tatu. Kwa mtu anapokuwa amekosa informations, hana knowledge, hayupo aware, tunasema kwamba huyu mtu ni ignorant, huyu mtu ni mjinga.
Mtu akiniambia wewe ni mjinga, nitakuwa mkali kwa sababu ya ule mtizamo tu kwamba nimeelewa kwamba ule ujinga ni tusi.
Unajua katika ngazi ya nchi ili kuweza kufanya vitu vya maendeleo ni lazima muwe mna planning, sio? Inatakiwa mnakuwa mna mipango. Lakini hauwezi ukafanya mpango mzuri kama hauna taarifa sahihi. Hauwezi ukafanya mpango mzuri kama hauna ujuzi, hauna knowledge. Hamwezi mkafanya mpango kama hampo aware. Ni kwamba jamii ya Watanzania kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema kwamba ni ignorant. Ndio maana ukifuatilia katika records zinasema kwamba tangu mwaka 1985 mpaka sasa hivi illiteracy rate imeongezeka kwa 25%.
Interest.
Illiteracy rate, yes, imeongezeka kwa 25% mpaka sasa.
Illiteracy, okay.
Ina maana kwamba hali ya ujinga badala ya kuboreka inafanya nini?
Baada ya kuboreka inaongezeka.
Inaongezeka.
Kuanzishwe vitu ambavyo unajua tunafundisha watoto wanaenda shule bila kujua huyu anatakiwa awe labda dereva, huyu anatakiwa kuwa daktari, wote tunawasomba chumba kimoja. Kwa hiyo sasa hivi kama ni vyuo vya ufundi vianzishwe, watoto wapewe nafasi ya kwenda huko, kila mtu
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukapata ufundi ukapunguza ujinga hata kama ukusoma system ya shule ya kawaida hii.
yeah, inawezekana.
Yes. Shushe watu alafu mada endelee.
Inawezekana.
Ruti inaendelea, tuko mkoani Iringa, mada hewani ni je, ujinga ni adui wa maendeleo ya taifa letu? Nataka kuwa kifilosofia zaidi kama Mwalimu Nyerere alivyokuwa akasema tunapigana na adui watatu akiwemo ujinga.
Hii form 4 ya mwaka huu imeleta, kuna watoto tumewapoteza, wamekufa kwa ajili ya kujiona kwamba wamekuwa wajinga zaidi, hawakuweza kitu.
Yes.
Kwa hiyo tumeharibu taifa letu kwa kupoteza pengine watu ambao wangekuja kuwa madaktari wawe nini. Mimi nadhani serikali yetu iangalie mtizamo wa zile, labda kama ni silabasi zilikosewa, labda ni vitabu havikutungwa vizuri, waangalie, maana hatuwezi kuwa na wajinga kiasi hicho ambacho wamekaa miaka 4 darasani alafu mtoto mnamuita mjinga.
Yeah. Wakati wa kupata rap za Nash MC zimefika, kuna nini leo kwenye flow za Nash?
Yeah. Ah, yeah. Minibuzz ndani ya Iringa na mada ya leo Ijumaa ni ujinga. Mjinga ni nani? Ni kitu gani? Na huo ujinga unaweza kufutika au ukiwa nao ndo moja kwa moja unao kwenye maisha. Unaweza kufanya jambo la kustaajabisha alafu kabisha. Huo ni ujinga, kukosa makini au kuwa mtu wa kupingapinga. Lakini ujinga huwa unafutika haswa pale unapoelimishwa. Ujinga.
Tumeelimika kupitia vina vya Nash, sasa mada inaendelea.
Serikali yenyewe, kwa maana Nyerere alikuwa mwandishi wa vitabu, leo viongozi wetu hawaandiki vitabu, watu hawasomi vitabu.
Yeah.
Hiyo takwimu aliyosema kaka hapo ni ya UNICEF kwamba watu sasa hivi hawasomi vitabu, watu wana simu tu za mikononi. Kwa hiyo suluhisho ni kuona namna gani wananchi wanapata taarifa kuhusu usomaji, kuinfluence watu kuweza kusoma taarifa mbalimbali, kwa maana ya vitabu na nyaraka kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi, kwa sababu sasa hivi watu wana simu, lakini kuwe basi simu zenyewe taarifa zinazokuja kila siku ni kwamba sijui weka shilingi ngapi upate, lakini serikali inakata kodi kwa hawa watu, wanachukua fedha nyingi kwa sisi wananchi. Kwa nini basi hata hiyo mitandao ya simu isiwe na taarifa za kuhusu vitabu, kuhusu taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikawafanya wananchi kuweza kuendelea? Kwa sababu watu sasa hivi hawana taarifa sahihi, kama ulivyokwisha kusema kwamba taarifa zilizopo ni mtu fulani kafa, imeenea. Kwa maana watu hawana taarifa za kuwafanya waendelee, wana taarifa tu za mambo mengine.
Na ukizingatia hii digital switch over vingamuzi, yani hata habari watu hawapati sasa.
Eh, eh.
Kwanza kabisa inatakiwa tuweze kuinvest katika swala la elimu. Alafu kitu kingine nitakachosisitiza kwa hii nchi yetu hii ni kwamba itakuwa ni vizuri sana kwamba tusiweze kuliingilia swala la elimu tukaingiza siasa, kwa sababu ukishaingiza siasa katika swala la elimu utakuwa umevuruga kila kitu, kama kitu ambacho ipo sasa hivi.
Wangejaribu kubadilisha mitaala ya ufundishaji, mtu ajifunze kitu ambacho anaweza kukitumia labda kwenye maisha yake au nini.
Asiwe mjinga. Alright. Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa mada ambayo kwa kweli imekaa kifilosofia lakini inaingiliana sana na maendeleo ya uchumi, ya jamii na taifa letu kwa ujumla, kwamba ujinga ni lack of knowledge, lack of awareness, lack of access to information. Kwa hiyo kutokuwa na hivi vitatu inakufanya wewe kichwa chako inakuwa slow. Na tuna uwezo wa kuondoa ujinga kwa kuwa taifa linalosoma, linalotafuta habari, linalojitambua, linalodai haki zake, linalojua hata masuala ya katiba. Kutokujua katiba na ila simu iliyotoka ni ujinga. Usifocus tu kwenye marais watatu. Jaribu kuingia ndani, uwe inquisitive, jitambue, tafuta habari, soma ili uwe mtu ambaye kichwa kimejaa. Bibi, kichwa ni kama flash disk. Kinaweza kudownload na kuongeza vitu.
Unajua.
Kwa hiyo tuwe taifa ambalo tuna nia kubwa ya kufuta ujinga.
Ujinga ni adui wa haki. Watu wa Iringa wanalitambua hilo.
Alright. Tumefika mwisho wa kipindi, lakini kabla kuondoka kutana na dada Lightness atupe Buzz Pop ili tujue mada ambayo itakuwa kwenye kipindi cha Minibuzz kijacho, alafu turudi na kufunga kipindi.
Habari wa Tanzania, Buzz Pop ya Minibuzz leo tumetembelea mkoa wa Iringa na mada yetu ya kesho inasema kwamba Je, ni kwa nini wasanii wanakufa wakiwa na umri mdogo?
Mimi siwezi jua ni kwa nini, sababu kifo hakichagui umri, hakichagui udogo, ukubwa.
Kwa sababu Mungu ndo anapanga kawa kwamba ngwe ahadi yake imefika, hakuna kipingamizi.
Hata mtoto mdogo anapozaliwa leo basi anakufa.
Kwa haina budi tumwachie yeye Mwenyezi Mungu ndo anaojua.
Naomba ni kila mtu aishi maisha ya Kitanzania. Ndio utamaduni, si utandawazi upo, lakini tuangalie jinsi gani wa kuchukua.
Ni geto langu tu linaowachengua mado, linaonipa chati tu kinyama paka East Zoo.
Tumemsikia dada Lightness, hiyo ndio Buzz Pop. Usikose kuangalia kipindi kijacho cha Minibuzz ili uweze kushuhudia maoni ya wakazi wa mikoani kuongea hiyo swala. Pia kuwakumbusha, pia tuko kwenye mitandao ya kijamii, hatuna ujinga sana, tunajaribu kutumia access zote kufikia wewe. Kwa hiyo kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye Twitter uweze kutufollow, to add na uangalie clips. Asante sana kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.